Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo nimeipata leo ya kuwa mwenyekiti wa UPF, Universal Peace Federation. Kwa kweli masuala ya ambacho kinahusika na masuala ya amani, kusema kweli masuala ya amani ni muhimu sana katika mustakabali wa nchi yoyote. Bila amani hakuna maendeleo. Lakini pia sasa hivi masuala ya amani kama ambavyo kwenye idara ndogo ndogo za UPF kuna masuala ya familia, kuna masuala ya wanasiasa, kuna masuala ya kidini ambayo yote yakifungwa pamoja na yakafanya kazi vizuri, kwa kweli kunakuwa ni hatua moja kubwa sana. Na sasa hivi tuko kwenye nchi yetu inaelekea kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa hivi UPF ikafanya kazi kwa maana ya kuhimiza amani ili uchaguzi uweze kwenda kwa amani kuanzia mwaka huu ambapo tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia ambapo kila uchao anasisitiza na wote kulinda na kuenzi yale ambayo waasisi wetu wameanzisha katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hapa ninachokiona mimi nina jukumu ambalo kwa kushirikiana na Watanzania na wana UPF naamini kabisa tutazidi kuimarisha nchi yetu katika masuala ya amani ili tuendelee kupata sifa ile kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Maana wale wote wanaopatwa na shida majirani zetu kimbilio lao ni Tanzania. Kwa hiyo nashukuru, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atanisaidia na nitafanya vizuri.
Shirika tunaloshughulika nalo leo hii ya Universal Peace Federation lenyewe lina mashirika madogo madogo kama vile International Association of Parliamentarians for Peace, ni shirikisho kwa ajili ya amani la wabunge, lakini pia tuna Interreligious Association for Peace and Development, ili ni shirikisho la amani na maendeleo kwa viongozi wa dini mbalimbali, lakini pia tuna shirikisho la maprofesa, la wafanyabiashara, la viongozi wa juu wakuu wa nchi pamoja na wenza wa marais. Mashirika haya yote yameasisiwa kwa ajili ya kumfikia kila mwanadamu hapa duniani, kumpa elimu ya kuelewa amani inapatikanaje. Kwetu sisi amani sio tu ukosefu wa vita, bali mtu mwenye msongo wowote hawezi kuwa na amani. Jambo hili linaleta majukumu mengi kwa shirikisho. Kwa mfano, mtu mwenye magonjwa hawezi kuwa na amani, mtu mwenye njaa hawezi kuwa na amani, mtu mwenye ujinga hawezi kuwa na amani, na mtu mwenye umaskini hawezi kuwa na amani, kwa sababu mtu anapokuwa na msongo maana yake anakosa amani. Wakati mwingine unaweza kukuta mtu amekaa peke yake anakwambia bwana, sina amani kabisa, maana yake ana msongo ndani yake. Kwa hiyo ndani ya mashirika yetu amani sio tu ukosefu wa vita, bali ni ukosefu wa msongo. Na waasisi wetu wanatushinikiza sana kufata itikadi ya kuishi kwa ajili ya wengine. Maana yake nini? Kuachana na ubinafsi na kutambua pia kuwa sisi wote ni familia moja chini ya Mungu. Sasa kama wanadamu wote tungetambua kuwa sisi ni familia moja chini ya Mungu, hakuna ambaye angekaa anaumiza kichwa chake kutengeneza kifaru, kutengeneza ndege ya kivita, kutengeneza nyambizi za kivita. Hivi vitu vyote tunatengenezeana kwa ajili ya kuuana au kuangamizana sisi wenyewe wanadamu, kwa sababu bado hatujafahamu kuwa sisi wote ni familia moja chini ya Mungu. Hivyo waasisi wetu Baba na Mama Moon wanafundisha wanadamu wote kujitambua kuwa wao ni wanafamilia moja chini ya Mungu. Hii maana yake nini? Licha ya tofauti zetu za dini, rangi au matabaka, hata mataifa, mimi na wewe tukirudi nyuma tunatokea kwa Adamu na Eva. Ukisimama na mzungu, Muhindi, Mwarabu, wote mkirudi nyuma mnatokea kwa mzazi huyu mmoja ambaye ni Adamu na Eva, na nyuma yake kuna Mungu. Kwa hiyo sasa tuna jukumu la kuwafundisha wanadamu kutambuana wao kuwa ni familia moja chini ya Mungu, ili mtu asipange kumfanyia ubaya mwingine, kila mmoja apange kuishi kwa ajili ya mwingine. Tutakapofikia hatua hiyo, maana yake ni kusema hizi silaha zote zitageuzwa kuwa vifaa au zana za kuchochea maendeleo. Hebu jaribu kufikiria kwa mfano vifaru vilivyotengenezwa vikigeuka matrekta, kuna mtu atalima na jembe la mkono? Kuna mtu atakosa chakula? Je, nyambizi zote zikigeuka kuwa meli za uvuvi tutakosa protein?
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo wazazi wetu wa kweli, kwa maana ya founder wa mashirika yetu Baba na Mama Muni, wanapigania elimu hiyo ifike kwa kila mtu, na amani inaanza kwako wewe mwenyewe, kwangu mimi. Iye itatanuka kwenye familia zetu, itakwenda kwenye mitaa yetu, itakwenda kwenye wilaya zetu, mikoa yetu, baadaye kwenye nchi zetu, na mwishoni mabara yetu, na mwisho kabisa ni kwa dunia nzima. Kwa hiyo kwa kifupi, hayo ndio majukumu tunayoyafanya, na leo hii hapa tumekuja kuweka au kubadilishana uongozi, mwenyekiti mpya anaingia, lakini ni kuendeleza kijiti cha wale walioanzisha, kuhakikisha tunaongeza kasi na ufanisi wa kuipata amani ya kweli na ya kudumu hapa Tanzania.
We trust that your leadership will inspire and mobilize our members and partners to achieve our shared goal, global peace vision.
Tunaamini uongozi wako utachochea viongozi wengine kuhakikisha kwamba tunatimiza lengo letu la amani ulimwenguni.
We are excited about your positive impact in the new role and look forward to supporting you in all your endeavors.
Tunafurahia uteuzi wako na tunaamini kwamba tutakuunga mkono kuhakikisha unatimiza wajibu wako.
Congratulations on your appointment, Madam Chair.
Hongera sana kwa uteuzi wako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.